Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ashrafa, amma ba'd. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin wa dahra ad-dahirin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi. Allahumma inna nas'aluka an tufaqihna fid din wa taftah alaina futuhal arifin bijahi sayyidil anbiya'i wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alayhim ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa tena afya na uzima tukaweza kukutana katika siku nyingine katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa Masjidi Quba Malindi, Kenya, mtaa wa Shela, tukiendelea na darsa ya tafsiri al-Qur'an, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioshushwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kila ambacho kwamba kinahusiana na Qur'ani mtu atakikana akitangulize katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yule ambaye kwamba atasikia darasa pia la tafsiri Qur'an huwa ameandikiwa kwamba yeye anaisoma Qur'ani, anaandikiwa yeye kwamba naye ni miongoni mwa wanaoisoma Qur'an. Alhamdulillah, twaona hadhira ya msikiti ilivyokuwa mzuri, na pia ndugu zetu walioko mitandaoni tunaona wanapohudhuria. Mwenyezi Mungu awatilie baraka, awafungulie mambo yao. Wengi wao wako mbali, ndio maana tukabidi tuwahudhurishe kupitia mitandao, nao wanatusikiliza. Jana tulikuwa tuna watu 50 wanasikiza darasa ndani ya Masjid Quba katika mitandao. Asa Mwenyezi Mungu akawaongeza na tukapata baraka sote. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an, tumefika suratul Baqara aya ya 48. Tumeisoma jana kwamba wattaku yauman, tunaipitia haraka haraka kukumbushana. Wattaku yauman, na ogopeni siku, anaambiwa Mayahudi, ogopeni siku ambayo kwamba la tajzi nafsun an nafsi shay'a, haitofaa nafsi kufalia nafsi nyingine kitu chochote, wala yukbalu minha shafa'atun, wala haitokubaliwa nafsi kupata mtetezi. Kila mtu atabeba mzigo wake. Siku ya Kiyama hakuna mtu wa kukutetea wewe. Kile unachokipanda ndio utakachokwenda kukivuna. Man yazra sharran yahsud fi awakibihi nadama walilhasdi zar'i itamu, anayevuna maovu, anayepanda maovu atavuna maovu. Na heri Mwenyezi Mungu afanye hivyo. Wewe chukua mfano, mtu aje, wewe umekwenda kutafuta halali, ukajenga nyumba yako ndani, ukaweka ma TV, ukaweka chakula, ukaweka maspika, ye aje aibe, aje azibe zote hizo, halafu ati kiyama awe yeye kuna mtu ashauchukua msamaha wake, yeye Mwenyezi Mungu amuingize tu katika bustani la pepo hivi hivi, itakuwa si haki. Kuna watu majambazi wanaua watu njiani, unapita wewe hujamdhuru, anakupiga bastola, anakupokonya mali barabarani, kisha mtu huyo hata akifa awe ni hivi tu. Mwenyezi Mungu akaweka usawa. Na lau binadamu ingekuwa hivyo, naona hakuna hata mmoja angefanya mema. Wewe unajua kuna mtu ambaye kwamba na maovu yako anakubebea. Huyo ndo tukasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Ndio hivi Mwenyezi Mungu anaposema kwamba siku hiyo hapatakubaliwa utetezi, wala watakuwa hawana wenye kunusurika, wala ambao kwamba ni wenye kufanya maovu. Wa idh najaynakum min ali firauna, nakumbukeni enyi wana wa Israeli, kumbukeni haya maneno Mwenyezi Mungu ameyazungumza kitambo. Wengine walikuwa wanashangaa, kwani wana wa Israeli wana nini? Kwani Mwenyezi Mungu anawasemesha hivi? Kwa nini Mwenyezi Mungu anawabembeleza? Kwa nini Mwenyezi Mungu anawakumbusha yale mabaya waliotangulia kufanya?
Kwa nini Mwenyezi Mungu anakumbusha vile alivyowapenda? Huwa watu ambao kwamba hawana hatia, wanadhulumu watu, wanaumiza watu, wanapiga watu. Haijapatikana kwenye sheria ya kimwanadamu mtu kuwapiga watu walioko kwenye mji. Kawaida ya vita, watu wanatoka uwanjani, mwenye bastola, mwenye bomu, lakini ni huko mbali. Lakini watu wanapigwa mabomu kwenye majumba yao, mtoto mdogo. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, siku ya Kiyama wataulizwa wale watoto, mumeuawa kwa makosa gani? Mumefanya nini mpaka nyinyi muuawe? Mumedhulumu nini? Mumempiga nani? Ama kosa la baba huenda kwa mwana? Kama baba ni jambazi, malizana na baba, mtoto hana makosa. Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia hapa kwamba kumbukeni nyinyi, msifanye yale ambayo kwamba mlikuwa mkifanywa nyinyi halikuwa hamupendi. Kumbukeni wakati ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaokoa kutokamana na watu wa Firauni. Yasumunakum su'al adhab, walikiwapeni nyinyi adhabu ambayo kwamba ni mbaya. Adhabu gani? Yudhabihuna abnaakum, walikiwaua watoto wenu wa kiume. Na wao sasa wanafanya nini? Wanawaua watoto wa kiume. Yaani yale ambayo kwamba mnayachukia sasa ndio mnataka kuyafanya sasa hivi. Walikuwa Firauni akiwachinja watoto wenu wa kiume, wayastahyuna nisaakum, wakiwaacha watoto wa kike. Wa fi dhalikum balaa, na hiyo ilikuwa ni balaa kubwa, min rabbikum adhim, kutoka kwa Mola wenu uliokuwa kubwa. Wa idh farakna bikumul bahra, na pindi tulipowapasulia nyinyi bahari, fa anjainakum, tukawanusuru nyinyi, kuonesha kwamba anayenusuru anayewaangalia wanyonge ni Mwenyezi Mungu. Nyinyi mlikuwa wanyonge, Firauni alikuwa ana jeshi, Firauni alikuwa ana mamlaka, Firauni alikuwa ana pesa, lakini Mwenyezi Mungu akaonyesha kwamba yeye ndo anaokoa. Kwa nini baada ya kuona kwamba mwenye kunusuru ni Mwenyezi Mungu muregelee tabia na nyinyi kuwa mabepari? Kwa nini Mayahudi baada ya kuwa nyinyi sasa mumenusuriwa na Mwenyezi Mungu mkawa na kibri kama kile kibri cha Firauni? Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, na pindi tulipoagiana, tulipowekeana agano. Mtashangaa, kwani Mwenyezi Mungu aweza kuwekeana agano na binadamu? Agano kwa Mwenyezi Mungu ni amri, ni kwamba Mwenyezi Mungu kumwambia Musa, njoo kwenye mlima Sinai, kuna sheria nataka kukupatia, na Nabii Allah kukubali zile sheria Nabii Allah Musa, ndio hiyo kuagana. Waadna, tulipoagana na Musa 40 lailatan, masiku 40. Thumma takhadtumul ijla, kisha nyinyi wakati huo mlipoambiwa kwamba subirini, Musa anaenda kuchukua sheria za Mwenyezi Mungu, mukamchukua ijla mwanandama mukamfanya Mungu, min ba'dihi, baada ya kuwa Musa hayuko. Wa antum dhalimuna, nyinyi mkani wadhalimu, kwa sababu nyinyi muliona wakati Mungu alipopasua bahari hakuja ng'ombe kuwasaidia, hakukuwa na ndama. Mlimuona Nabii Allah Musa alikuwa akisujudu akiomba kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mbinguni ili Mwenyezi Mungu awanusuru, mkaweza kupata nusra ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kuonyesha kwamba uchache wa akili ama wingi wa kibri, mnasaidiwa na mwingine kisha mnamshukuru mwingine. Hii ndio dhulma. Dhulma ni kuipeleka ibada kwa asiyestahiki. Dhulma kwa Mwenyezi Mungu ni kumwabudu asiyestahiki, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Aliyekuumba wewe ni Mwenyezi Mungu, alafu utengeneze sanamu uliabudu. Aliyekupatia afya ni Mwenyezi Mungu, badala umshukuru yeye, wewe uende ukatafute ng'ombe umshukuru ng'ombe. Hii ni dhulma. Kawaida sifa hupekewa sifa, hata shilingi ya Kaisara hupelekewa nani? Hupelekewa Kaisara. Kwa hiyo ilikuwa nyinyi mumshukuru Mwenyezi Mungu, mumwabudu Mwenyezi Mungu, mumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nyinyi mkaja mkafanya dhulma, mkamchukua mwanadamu mkamfanya ndiye Mungu kwa kufuata maneno ya Musa Samiri, mkamwacha nabii mkamfuata mnafiki, kuonesha mambo yakienda kwa watu ambao kwamba si wanaostahiki, basi ni kiyama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha usnida al-amr min ghairi ahli fantadhiru saa. Hili jambo majukumu tukiwapatia wanaokuwa hawastahiki, subirini kiyama. Tukawaacha mashehe wa kweli, tukaenda kutafuta mashehe bandia. Ndio naona sasa hivi kuna mashehe ambao kwamba wanakuja na aya za ajabu ajabu. Mtu anakwambia kunaruhusiwa, kuna pombe, Unaruhusiwa kudhulumu, unaruhusiwa kuzini na dini nyingine zote. Kufeli kwa watu ni kuwachukua wale ambao kwamba hawastahiki ndio wakawafanya viongozi, ndio kufeli. Tukawaacha wale wa kweli, tukawaacha wale ambao kwamba walikuwa ndio wa kuigizwa, tukawaacha wale ambao kwamba walikuwa sisi tufuate nyendo zao na maamrisho yao, tukawachukua wale wabaya, ndio wale wanatutoa kwa Mwenyezi Mungu, wanatupeleka kuabudu mwanadamu. Na kila mtu ana ndama wake, na sisi tumekuwa hatumwabudu tena Mwenyezi Mungu, tumemweka ndama mbele, tumeweka pesa. Na sisi mwanandama wetu ni nani? Ni pesa. Kuna wengine wao hataki kusikia jambo kwamba la Mungu. Mwambie bwana, twende ukatoe darsa. Ziko kuuliza ziko? Ah, hakuna, tapata thawabu. Ah, mambo ya Mungu hayo bwana, mimi sitaki kwa Mungu. Kama ziko leti. Tumekuwa sasa sisi tumeweka malengo yetu ya kimwanadamu mbele kuliko malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa na ndama wa pesa ndio ambaye kwamba tunamweka. Mtu yuko tayari mpaka kusema urongo, kumsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwasingizia manabii wote, kusingizia watu wote, alimradi azipate zile pesa. Hii ni hatari. Utaenda nazo wapi hizo pesa? Utajenga magorofa, utazikwa nayo? Mtu yuko tayari kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya pesa. Kuna watu sahihi wako tayari hata kuendelea na biashara za dhambi. Kuna watu mpaka sasa wanafanya maklabu kwenye mtukufu wa Ramadhani na Waislamu wengine wako kwenye mameli, na kwenye hizo meli wanaandalia watu pombe. Kijana wa Kiislamu anafanya kazi kwenye meli za kuzunguka, zile cruise hizo, kule kazi yake ni waiter. Mwezi mtukufu wa Ramadhani anakuja na sahani ya pombe, anamwekea asiyekuwa Muislamu pombe, tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akwambia ndo maisha. Kwani huku kwetu hakuna maisha? Wewe ukilima hupati maisha, ukiuza nazi hupati maisha, ukiuza papa hupati maisha. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe umeandikiwa kidogo, hata ukauza dhahabu, wewe riziki yako ni hiyo ndogo. Na kama wewe umeandikiwa riziki nyingi, ukaenda tu hapo baharini. Wangapi unaenda tu baharini, anainuka asubuhi, anashukia ufuoni, akirudi ashakuwa milionea, kaokota kipande cha ambari ashakuwa tajiri. Kuonesha riziki iko kila pahala, riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitoa mfano Sayyidina Ali bin Abi Talib, wakati mmoja Sayyidina Ali ameingia msikitini anataka kuswali, akamwona barabara, akamwambia Asha, nishikie huyu farasi wangu, mimi nataka kuingia ndani kuswali. Yule barabara akamshika farasi, Sayyidina Ali akaswali, akimaliza akitoka, amuona farasi yuko pale pale, barobaro kaiba ile kamba ya farasi akakimbia naye. Najua mwizi utafuta vitu vidogo vidogo hivi vya kuweza kubeba. Kama mwizi ameingia kwenye nyumba amekuta freezer, alafu akakuta na TV, atabeba TV kwa sababu freezer itakuwa kazi, kung'ang'ana na milango atakuja kushikwa. Kwa hiyo na yule akaona huyu farasi nikimchukua nitaenda kumvita wapi? Akaenda na ile kamba. Sayyidina Ali bin Abi Talib akaona farasi hawezi kupandika bila kamba, akatoa pesa, akamuona barabara mwingine pale, akampatia, akamwambia enda sokoni ukanunue kamba. Akampatia dirham 2. Alipoenda yule akarudi na kamba ile ile ambayo kwamba Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa amemfungia farasi wake. Sayyidina Ali akashangaa, hii kamba ni yangu, umeipata wapi? Sema nimemkuta barabara sokoni nimeiuza. Sayyidina Ali akasema subhanallah, angalia riziki. Mimi nilikuwa na swali nimesema nikitoka nitampatia yeye hizi dirham 2 kama zawadi yake. Angalia yeye akaiba kamba akaenda nayo sokoni, lakini riziki yake ikamfikia huko huko dirham 2, lakini kwa njia za haramu. Lakini lao angekuwa na subra angepata kwa njia iliyokuwa halali. Kwa hiyo watu watakikana wamtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, awe yuko mbele ni Mwenyezi Mungu kabla ya kitu chochote. Mwenyezi Mungu aelezea sema, thumma afauna ankum, kisha tukawasamehe. Afwa, kuna tofauti ya maghfira na afwa. Afwa ni Mwenyezi Mungu kukusamehe, kukusamehe kabisa, kutobakisha chochote. Ndio maana sisi Ramadhani tunasema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, kwamba Mwenyezi Mungu wewe ni mwenye kusamehe kabisa. Wajua kuna kusamehe na mbili, unaweza kukosea mtu ukaenda ukamwambia nisamehe, akakusamehe, lakini bado akaweka kila kikona, sasa huyu ni yule bwana, huyu ni yule. Kisha kuna ile za kukusamehe Pale pale akakupigia simu, bwana twende tukale askirimu, twende tukale kuku. Kashangaa, huyu si nilikuwa nimemkosea. Ile ndio inaitwa afu. Afu ni kusamehe na kusahau, na maghfira ni kusamehe lakini bado kubakia ile athari. Thumma afauna ankum, tukasamehe, min ba'di dhalika, baada ya hayo ya kuabudu kigombe, la'allakum tashkurun, ili muweze kushukuru. Wa idh ataina Musa alkitaba, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli pindi tulipompatia Musa kitabu. Musa, jina la Musa limetokamana na jina la Kibti. Hili jina la Musa si la Kiisraeli. Mayahudi walikuwa hawana jina la Musa, na wala Mwenyezi Mungu hakumpatia Musa jina la Musa. Majina manabii wanakuja nao wao wenyewe kutoka kwa wazazi wao, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Allah Yahya, hawa waliletewa majina yao. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya wa lam naj'al min qabli samiya. Sisi tumekujalia mwana. Zakaria aliambiwa tunakupatia mtoto anaitwa Yahya, na hatujawahi kumwita mtu mwingine yoyote Yahya isipokuwa wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa mamake, wasamihi idha wada'tihi Muhammadan fa innahu satuhmadu uqba, ukimzaa mwite Muhammad. Hajazaliwa, lakini Nabii Allah Isa alimbashiri, Yesu alimbashiri akasema wanubashiru wa ubashiru, akasema kwamba mimi nawapatia bishara binabii yati min ba'di ismuhu Ahmad, nawapatia bishara kwa nabii atakayekuja baada yangu jina lake ni Ahmad, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa, jina hili limetokana na jina la Kikipti, majina ya kina Firaun. Mu inamaanisha maji, sha inamaanisha mti. Musha yani mtoto tulimokota katika mikoko ya kwenye mto wa Nile, ndio hii Musha. Fakuli bashin saa ikawa Musa, ile shini ikafanywa saa ikawa Musa. Wa idh ataina Musa alkitaba, na pindi tulipompatia Musa nabii wa Mungu kitabu ambapo kwamba ni Taurati, wal furqana, na ndani yake ina sifa ya kupambanua, kikawa kinapambanua haki na batil, haramu na halali, la'allakum tahtadun, ili mpate kuokoka. Wa idh qala Musa liqaumihi, na pindi Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, innakum dhalamtum anfusakum, hakika nyinyi mumedhulumu nafsi zenu, biittikhadhikumul ijla, kwa kumfanya nyinyi mwanandama kuwa mwenye Mola wenu Mungu wenu, fatubu ila bariikum, basi ni lazima mutubu kwa Mola wenu Muumba. Yalikujaje haya? Banu Israili walipomwabudu ndama, Nabii Allah Musa alipokuja akakuta watu wanazunguka mwana ng'ombe ndama, wanamwabudu ndama wa dhahabu. Nabii Allah Musa akaangusha zile alwah. Alwah alikuwa amepatiwa Taurati imechongwa kwenye mawe, akaziangusha, akaenda mpaka kwa Yahu, kwa ndugu yake Nabii Allah Harun, akamwambia mimi nimekuacha uangalie hawa, umewaacha mpaka wamefikia kuabudu ndama wa dhahabu, sanamu. Nabii Harun asema, akamwambia niliogopa nikiwakataza watasema wewe watusumbua, wataondoka na ndama wao, sitojua wataenda wapi, tutawapata wapi. Nikaona heri wabakie hapa hapa, wewe ukija utapambana nao. Ndio Nabii Allah Musa akawa amewakuta pale pale wako wanamwabudu ndama, tena wanamwabudu watu 100,000, wanamwabudu ndama watu 100,000, isipokuwa watu 12,000 peke yake. Hao ndo walibakia na Nabii Allah Harun, wakawa hawamwabudu yule ndama wa dhahabu, yani sanamu yule wa mwana wa ng'ombe. Sasa Mwenyezi Mungu akaleta adhabu kwa wao, akawajalia wakafanya maradhi ya tumbo, wakaumwa na matumbo hawajawahi kuona mfano wake, na ikachanganya wote, wema na waovu. Kwa nini? Kwa sababu panapotokea maovu na watu wakakataa kuwaongoza wenzao, basi Mwenyezi Mungu ikija adhabu inachanganya wote. Kwa hiyo haitoshi kusema si habasishi, kuna watu Ramadhani wako maskani. Tafuta da'wa bilhikmati wal mau'izati alhasana, tutafuteni njia ya kuwavuta watu. Si lazima kumwambia mtu utaingia motoni wewe. Hebu tuwekeni kampeni kwamba kila baada ya tarawih tu kila mtu atapata 500 500. Watu watakaa maskani? Hawatokaa. Tufanyeni baada ya tarawih kuna biliani hapa, watu wote watakusanyika hapa. Na hii ndio dawa. Dawa yataka hikma na mau'izat alhasana.
Suhba katika wale watu wa maskani tu, lakini tengeza imani mwanzo, ukawa una imani ya kisawa sawa, isiwe imani yako ni nusu nusu. Ikiwa ni imani nusu nusu, utavutwa wewe kule. Ukiwa kisawa sawa wewe, kamtafute mmoja kumfanya rafiki yako katika wale watu wa maskani. Ukimshika kisawa sawa ule urafiki, yule ataacha yale, atakushika wewe. Tutafuteni hikma, mauidhatan hasana ya kuweza kuwasaidia wenzetu, kuwanusuru katika hali ambazo kwamba ni hali mzito. Tuwatafuteni kibarua, tuwatafuteni kazi, tuwatafutieni pasipoti. Wasema oh, watu wankaa wala marudi, wapeleke Qatar, watapata wapi marudi? Wapeleke Saudia huko wakafanye kazi. Kwa tutafuteni njia ambayo kwamba tutaweza kuinua jamii, kusaidia jamii. Kuinyoshia vidole kwa waliokuwa wana makosa haitoshi, lakini maasafi shadidi, na wale wanaofanya sisi tunawapiga vita. Wale wanaofanya tunawapiga vita. Watu watakuja na miradi mizuri mizuri, wewe kufikiria kwako unafikiria yule wafaidi yeye na faidi, madamu jamii yetu inapata faida, naye afanye anavyotaka, alimradi sisi tunufaike na miradi yake yeye. Tusiwe watu kwamba ni wenye kuzuia kheri. Araita alladhi yanha abdan idha salla araita in kana ala alhuda au amara bittaqwa. Wamonaje angekuwa kwenye uongofu na yeye akawa anasaidia kuamrisha mema, lakini usiwe ni mtu wa kuzuia zuia. Kwa hiyo wakapata maradhi, wakamwendea Nabii Allah Musa, sisi tumekuwa wagonjwa maradhi mpaka midomo ikawa imegeuka manjano, ile midomo yao ikageuka manjano kwa maradhi. Mwenye Nabii Allah Musa akamwambia, nyinyi innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mulidhulumu nafsi zenu, kwa sababu ukifanya dhambi umejidhulumu wewe mwenyewe. Unapofanya dhambi ni wewe mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapati hasara. Dunia nzima tukaamua kumwasi Mwenyezi Mungu, atapungukiwa na nini Mwenyezi Mungu? Tukasema kuanzia sasa tumtaki Mungu. Hatuwezi kufanya mapinduzi kuwa Mungu asiwe Mungu. Mungu atabakia kuwa Mungu. Na wewe ni ima ukubali kuwa kiumbe mwema wa Mwenyezi Mungu ama uwe mbaya kuingize motoni, hata hana haraka. Moto wake uko na pepo yake iko. Biitihadikum fatubu ila bariikum, basi tubuni kwa muumba wenu, takeni msamaha kwa muumba wenu. Wakamuuliza Nabii Musa, tuombe vipi msamaha? Tutubu vipi? Lakini Mwenyezi Mungu wakati huo, sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma uliopata bahati, tumepata mambo mepesi mepesi. Ndio Nabii Musa asema atamani angekuwa mtu wa kawaida katika ummati Muhammad. Sisi tumeipata bahati lakini hatutaki. Wengine wamepata bahati ya kupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kusilimu wengine bado hawajataka ile kusilimu na neema yote tuliopewa hii na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani wewe ukiwa Muislamu utamtajirisha nini Mtume Muhammad na kashafariki? Utakufaa wewe ule Uislamu? Wewe ukiwa mwema kwenye ibada utamtajirisha vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapana, itakufaa wewe. Wakauliza tutubu vipi? Akamwambia Nabii Allah Musa, faqtulu anfusakum, uaneni, jiueni nafsi zenu, yani kila mtu amuue mwenzake. Angalia toba hiyo. Tungekuwa tuna toba hiyo sisi tungekuwa hali gani sisi? Kwamba wewe toba mpaka ukamuue mwenzako. Vipi wale ambao kwamba hawajaabudu ndama wawapige wale walioabudu ndama, na wale walioabudu ndama washarudi nyuma. Walipoona Nabii Musa amekuja, alipoambia mmefanya makosa, wamerudi nyuma, wamekuwa wagonjwa, lakini wameambiwa hapana, msione kusema tu tusamehe ndio imekwisha. Hapana, mpaka muuawe. Angalia mambo yalivyokuwa mazito kwao. Wakapiga swafu wale ambao kwamba walikuwa hawajaabudu ndama na wale ambao kwamba wameabudu ndama 100,000 wakawa wamepiga swafu, zikatoka panga, kila mtu ameshika panga. Wale ambao kwamba hawajaabudu ndama wakasema, tutakuwa vipi sisi tuwapige hawa ambao kwamba wameabudu ndama na ni ndugu zetu, mababa zetu, mamama zetu, mashemeji zetu? Akashindwa. Na wale wenye kuabudu ndama wakaambiwa, msiinue mkono wenu kulipiza. Kwa hiyo ukiona panga linakuja, wewe ustahimili hivyo hivyo, ukate kwitwa ufe. Mtihani mwingine huo. Na hawa wenye kuua sasa, kiangalia wamuona babako hivi anasikitika kabisa hivi, anakwambia mwanangu, mwanangu unanimaliza eh.
Wakalia kwa Nabii Allah Musa kwamba ya Nabii Allah, hatuwezi sisi. Nabii Allah Musa akaambia ngoja niombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaleta giza, akaleta mtanga uliokuwa na giza, ikawa hawaoni chochote wao. Wakaambia sasa haya, waueni wenzenu. Kukauawa, wakamalizwa watu 70,000. Nabii Allah Musa pale pale akasujudu. Akasema ya Rabbi, Banu Israili wanamalizika hawa. Wana Israeli wataisha ya Rabbi. Kubali msamaha wao ya Rabbi. Wasikitikie wana Israeli ya Rabbi. Hatuombi sisi kwamba tunaombea Banu Israeli. Yaani wakati wa Nabii Allah Musa ndo manake mtu anaweza kukata video akasema ustadhi kule anaombea wana Israeli. Hapana, Nabii Allah Musa wakati huo ndo akaombea Banu Israeli. Pale pale Mwenyezi Mungu akaambia tosha, waambie wakome. Wakakoma, ikaondoka kile kigiza, wakawa watu wametapakaa kwenye ardhi. Wale waliowaua wenzao wakaanza kulia. Pale pale Mwenyezi Mungu akaleta salama, akasema kila aliyeuawa Mwenyezi Mungu amemsamehe na yuko peponi. Kila aliyeuawa Mwenyezi Mungu amemsamehe na yuko peponi. Ndio maana katika umma wa watu walioingia peponi wengi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu wa Nabii Allah Musa, kwa ile kutii amri, kwa ile kusikiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummati Muhammad sisi hatuna, tumeambiwa tuswali tarawih tu, hatutaki. Tuambiwa tutoe sadaka tu, hatutaki. Kullu mri'in tahta dhilli sadaqati yawm al-qiyam, ukitoa sadaka utaingia peponi, hatutaki. Tuambiwa tusome Qur'ani, hatutaki. Tuambiwa, watu wametoka mbali. Tukimalizia, dhalikum khairul lakum inda barikum, basi hiyo ni bora kwa nyinyi kwa muumba wenu. Fataba alaikum, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Kumbukeni nyinyi wana Israeli, mungemalizika nyote, lakini Mwenyezi Mungu akawasamehe madhambi yenu ya kuabudu ndama na kuwapatia adhabu ya kuuana. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kusamehe sana, ndio hiyo Tawwab Arrahim. Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu sana. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Insha Allah tutakoma hapa. Tukija tena Jumamosi kesho hatutakuwa na darsa, ni siku ya Ijumaa kesho tutakuwa tuko kwenye darsa ya misikiti ya Ijumaa, lakini Jumamosi Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima tutaendelea. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharata. Baada ya kusamehewa haikutosha, wanaongeza madhambi mengine, wakawa wanasamehewa, wanatafuta dhambi zingine wanazifanya. Tutakuja tuyaone haya ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anatuelezea mbele kuhusu wana wa Israeli na tabia zao, ndio utawaona mpaka sasa wako hivyo hivyo, kwa sababu asili kama wao walikuwa wanasumbuana na nabii wao tena Musa. Je, sasa Mwenyezi Mungu atusamehe na awanusuru watu wa Gaza na dhulma za watu wa Kiyahudi wana wa Israeli na dhulma wanaoifanya Falastini huko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-bashir al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa ala man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema, na leo tuko katika kumweleza mmoja katika mitumi waliokuwa watukufu miongoni mwa mitumi waliokuwa katika ulul azmi, katika mababa wa binadamu, ambaye kwamba si mwingine ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Nabii Allah Nuh jina lake Lilikuwa limetangaa kama Nuh. Wenyewe wenye tarehe wasema sumia binuhi bikathrati bukai bishiddati walhuzn. Nabii Nuh aliitwa Nuh kwa kulia sana kutokana na ukali wa huzuni yake, na huzuni yake kubwa Nabii Nuh alikuwa nayo ni watu. Hii ibada ya masanamu ni ibada ya kale kabisa, haikuanza leo wala jana, bali imeanza zama na zama kupokezanwa mpaka kufika katika wakati wetu huu wa sasa. Ndio miungu ya kwanza iliyoabudiwa pasi na kuabudiwa Mungu Jalla Jalaluhu. Tarehe yatuambia baada ya kuondoka Adam ulimwenguni, Mwenyezi Mungu alikuwa amebarikia kizazi cha Adam kiasi cha kwamba lau Adam angeoneshwa kizazi chake namna kilivyokuwa kingi, angekuwa ni mwenye kukanusha na kusema la, hiki si kizazi changu, sikijui kizazi kama hiki, kwa sababu kizazi cha Adam kilikuwa kikizidi siku baada ya siku. Itoshe yeye mwenyewe alikuwa kwa siku akizaa mara mbili, na kila akizaa yuwazaa pea wa kiume na wa kike. Siku moja yuwazaa mara mbili, asubuhi azaa pea ya kwanza mwanamume na mwanamke, jioni azaa pea ya pili mwanamume na mwanamke. Lau tungepewa sisi fadhila kama hini, basi naona wale madaktari wa abortion wangekuwa wametajirika sasa hivi. Hivi sasa sisi uzaa watoto watatu na wanne, tukaona wingi sana mpaka wengine tukawatoa waua. Watu wakafikia kufanya abortion, wengine wakawa watelekeza watoto wao kwenye majaa ya taka, wengine wawatupa porini, ambao kwamba yote haya ni makosa, tutakwenda kuulizwa mbele ya Mungu. Ile ni riziki Mwenyezi Mungu amekupa wewe, umeikataa. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat, pindi wale vijana waliouliwa hali ya kuwa ni watoto matumboni, suilat, wataulizwa. Ile suilat si kuwa wale vijana ndio watakaulizwa, la, wale vijana wataletwa kwako wewe wakuulize wewe. Utajiliwa na miili bila vitwa, iwe kikuuliza bi ayi dhanbin kutilat, kwa kosa gani sisi tumeuliwa? Umetuua kwa kosa gani? Sisi huona si lolote si chochote. Mtu pale anapobeba ujauzito akaenda kwa hospitali au institute yoyote ya kutoa ujauzito akafanya abortion, lakini lile ni dhambi kubwa mbele ya Mungu, wahesabika umeua nafsi. Tena si nafsi hivi hivi, nafsan zakiyatan, nafsi ambayo kwamba haina kosa lolote. Ukumbuke kuwa mtu mmoja katika ummati Muhammad ni sawa sawa na ulioua umma mzima. Katika vita vya Tabuk, kama sikukosea, Saidna Umar katika kupambana na makafiri, kuna kafiri mmoja baada ya kuona ameshindwa na Saidna Umar, ameangushwa chini, yuauliwa. Saidna Umar ashainua upanga, yule kafiri kuona sasa mimi nafa, akapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Saidna Umar akapeleka panga lake akamuua hivyo hivyo. Kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipopewa hii habari, Mtume akakasirika sana. Saidna Umar amwambia Mtume, yule amepiga shahada kwa kuogopa upanga wangu, hakupiga shahada kwa kuwataka kusilimu. Lakini bado Mtume akakasirika. Kwa nini Saidna Umar Kumuua kafiri wakati amepiga shahada. Je, wewe watoto wako wale lau ungewazaa wangekuwa Waislamu? Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa katika fitra ya Uislamu. Ikiwa yule mzazi ni Muislamu si Muislamu, lakini anachokizaa huhesabiwa ni Muislamu. Mpaka yule mzazi imma majisuna wamfanye ni Mmajusi ama wamfanye ni Mnaswara ama mwate katika mila ya Islam. Kwa hiyo Nabii Adam akapata baraka katika kizazi chake, ikawa aweza kuzaa kwa siku mara mbili, na kila akizaa yuwazaa pea ya mwanamume na mwanamke. Basi mpaka kuondoka ikawa kizazi chake kimekuwa kikubwa. Na sasa shetani huku alikuwa amemwatia ahadi Mwenyezi Mungu kumwambia bi'izzatika, na apa fa bi'izzatika, na apa kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu, la ughuyannahum, nitakwisha kuwapoteza, wallahi nitakwisha kuwapoteza hawa binadamu ajma'in, tena wote. Shetani ahadi aliyotoa Ibilisi ni kutupoteza sote, illa ibada, isipokuwa waja wako minhum almukhlasin, wale ambao kwamba watakuwa na msimamo, watakuwa na ikhlas, hao peke yake ndio watakaookoka na Ibilisi. Sasa Ibilisi aona kizazi cha Adam ambayo kwamba ndo alomfanya yeye atolewe peponi. Ibilisi ndo alokuja na husda kumfanya Nabii Adam atolewe peponi aletwe ardhini. Bado aona kizazi kimekuwa kikubwa, hasadi yake iko pale pale, ataka kuwapoteza kizazi cha Nabii Adam. Sasa atumie mbinu gani Ibilisi kukipoteza kizazi kama hiki? Maana tarehe yatwambia kwa karne 7 baada ya kufa Nabii Adam, wote waliokuwa ardhini walikuwa ni Waislamu. Ibada iliyokuwa ikitekelezwa ndani ya ardhi ni ibada ya kuabudu Mungu mmoja ambaye kwamba ni Allah. Na Ibilisi haridhii jambo kama hili. Ibilisi ataka kututoa katika ibada kumwabudu Mungu kwenda katika ibada zingine tofauti tofauti, ili tupate kupotea tuingie motoni na yeye. Sasa Ibilisi kutafuta mbinu ya kuwatoa watu kwenye ibada kuwatia katika ibada nyingine, akapata mlango wa kuwaingilia watu kama hawa. Baada ya kuondoka Adam, kulikuwa na kijana wa Adam akiitwa Shith. Shith ibn Adam ni moja katika manabii wale manabii tuliotaja kusema kuwa ni 124,000, mmoja wao alikuwa ni Nabii Shith. Shith naye aliongoza baada ya kuondoka Nabii Adam. Alikuwa akiwa ni kama guidance kwa binadamu, akiongoza katika ibada, aliwashika vizuri. Baada ya kuondoka Shith, akaja Nabii Idris ambaye kwamba ni katika mababu wa Nabii Nuh. Nabii Nuh jina lake kamili alikuwa akiitwa Nuh ibn Lamak. Nuh kijana cha Lamak ibn Mutaushalakh ibn Khanukh, ambaye kwamba huyu Khanukh ndio ilikuwa jina lake lingine akiitwa Idris ibn Yarid ibn Muhlail ibn Qainan ibn Anush ibn Shith ibn Adam. Hili ndio kwa jina la Nabii Nuh. Baada ya kuondoka Nabii Idris, kukaja watu watano ambao kwamba walikuwa wakiongoza umma. Watu watano kama hawa walikuwa ndio ulamaul umma, wanazuoni wa umma kama ule, na ndio ilikuwa sunna iliyowekwa kuanzia mwanzo kwa watu washikane na wanazuoni.
Hata Mtume mwenyewe alikuwa akituambia alaikum bil ulama fa innahum warathatul anbiya, hawa wanazuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiya, na hakika ya mitume, lam yuwarithu dinaran wala dirhaman, hawakuwa wakirithi wa senti, bal warathu alilma, walikuwa wakirithisha elimu. Mitume wanarithiwa elimu, na hili ndio jibu kwa wale ambao kwamba walikuwa wakidai kwa Saidina Ali ndugu yake Mtume, kwa nini asiweze kurithi mali ya Mtume? Saidina Ali alirithi elimu, ndo hata mwenyewe Mtume alikuwa akimwambia ana madinatul ilmi wa aliyu babuha, mimi ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Kwa hiyo mitume walikuwa wakirithiwa elimu. Hawa wanazuoni waliokuwa wakati huo walikuwa wakiitwa Waddan, Suwaan, Yauqa, Yaghutha na Nasra. Wako katika ile suratu Nuh, wametajwa pale mwisho. Yale majina si majina ya hivi hivi, wala si majina ya masanamu, bali ni majina ya wanazuoni wakubwa, wanazuoni wa mwanzo katika ulimwengu: Waddan, Suwaan, Yauqa, Yaghutha na Nasra. Hawa kazi yao ilikuwa ni kuongoza watu katika ibada. Kazi yao ilikuwa ni kuwafundisha watu elimu. Kazi yao ilikuwa ni kuwapeleka watu kwa Mungu, kuwaonesha watu njia ya Mungu, na ndio kazi ya wanazuoni. Mwanachuoni yoyote ambaye kwamba hayuko katika misingi hii, basi huyo si mwanachuoni. Mwanachuoni ambaye kwamba hawezi kuonesha wewe njia ya kumfikia Mungu wako, hawezi kusomesha wewe elimu, hawezi kukuweka wewe katika dini, basi huyo hana sifa ya mwanachuoni. Walipokuwa wakiongoza watu walikuwa wakiwapenda sana, kwa sababu mafundisho yao yalikuwa ni mazuri, wakiwafundisha watu vizuri, akhlaki zao zilikuwa nzuri, wakiwaunga watu kwa njia nzuri, wakiamiliana na watu kwa njia nzuri, wakipendekeza sana katika ule mujtama, mpaka ikafika wakati hawa watu watano wakafa. Baada ya kufa sasa, wale waliobakia ikawa bado wanakite na sikitiko kwa kuondokewa na wanazuoni wao wakubwa kama hawa. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu, akifa mwanachuoni, hata ule mtaa wenyewe pia hubaki na kite na sikitiko, kafinika giza. Mfano tu mzuri ulioko hapa katika mtaa wetu wa Shela, kila tukitajiwa Mwalimu Salimu, kila mtu humkumbuka kwa lema lake, na mpaka leo tukiishi hukumbuka kama hapa katika mtaa wa Shela tulikuwa na Mwalimu Salimu, tulikuwa na mwanachuoni wetu, tulikuwa na kiongozi wetu. Sasa na wao ikawa kile kite kimewaingilia katika moyo wao, ikawa sasa hawawezi kwenda kufanya ibada mpaka waende wafanye ziara mwanzo, na makaburi yalikuwa sehemu za mbali. Sasa ikawa waenda wafanya ziara, wakitoka kufanya ziara warudi wafanye ibada. Kazi ikawa namna hiyo. Shetani akaona hapa ndio njia ya mimi kuwapoteza. Akaja Ibilisi kwa mfumo wa binadamu, akawa ni mwenye kuwapatia njia ya wao kutoka katika ile njia ndefu ya kwenda kufanya ziara kurudi kwenye ibada, na kuambia kuwa hela siwapati wazo ambalo kwamba litawafanya nyinyi musichelewe katika ibada zenu. Wale watu wakamwambia bala, kwa nini? Kwa sababu sisi pia tumeona ni dhiki mpaka twende tufanye ziara, turudi tufanye ibada, huwa tumechoka taabani, wakati wa ibada pia huwa nao umedhikika, tufanye mbinu gani? Huyu Ibilisi akamwambia, itakuwa uzuri Kama mutatengeneza masanamu matano, masanamu kama haya yawe kwa majina ya wale vipenzi vyenu. Na ndio mila iliyoko siku hizi, mahali kokote mtu akiwa ni icon, yani akiwa ni mtu mkubwa, hutengezewa nini? Statue. Utaona Kenya, ukienda Nairobi kuna statue lile la Kenyatta, sanamu la Kenyatta limewekwa pale kwa sababu gani? Ni mkombozi wa Kenya. Ukiangalia katika timu utaona katika maplayer, kama ukienda Bernabeu utaona katika Real kuna sanamu la Ronaldo. Kwa sababu gani? Alikuwa ni kiongozi wao, alikuwa ni mchezaji wao mzuri. Kwa hiyo ikawa ndio mila yao. Sasa Ibilisi ndio alioitoa fikra kama hii, kwa tutengenezeni masanamu ya wale vipenzi vyetu. Wakatengeneza masanamu matano yakaitwa Waddan, Suwan, Yauka, Yaghutha na Nasra. Haya masanamu baada ya kutengenezwa, Ibilisi akatoa fikra kuwa sasa tuyaweke msikitini. Pale sehemu yetu tunaofanya ibada, nyuma tuweke masanamu, mbele tufanye ibada. Sasa basi tuatee hapa, tuangalie haya masanamu baada ya kuingia msikitini yalifanya nini au yalifanywa nini? Endelea baada ya masanamu matano kama haya, Waddan, Yauka, Yaghutha, Suwan na Nasra, kulitokea nini baina ya kaum iliyokuwa ya Nabii Nuh na masanamu matano kama haya? Inshallah siku ya Jumamosi tutakuja kueleza kisa kama hiki. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, inshallah naona mmesikia kwamba tutakuwa kusikia kuna nini katika habari ya Nabii Nuh hasa katika masanamu. Inshallah kama kutakuwa hakuna swali katika masaili ya saumu na mfano wake, tutakuwa tumemaliza inshallah, ili tuwape mweze kusoma Qur'an inshallah. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Sallallahu alayhi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Allahumma inna ala dhikrika shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna jannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna minas salihin maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya matrudin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil